Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari kubwa ambayo na kuangazia siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao Yanga Sports Club wameufanya kwa siku ya jana. Kama nilivyokujuza taarifa mapema, na sisi Bongo One Media tunafanya kile ambacho huwa tunajua tuna usahihi na haki ya kufanya kile tunachokifanya. Nisikufiche, hakuna taarifa yoyote ya usajili ambao tumekupatia alafu imekwenda ndivyo sivyo. Kila mchezaji tunayemtaja kwamba anakwenda kutambulisha ndani ya timu ya Yanga inakuwa kama vile ambavyo inakuwa. Siku ya jana tuliitumia kama siku maalum ya kuweza kusema kwamba Yanga leo wanamtambulisha mchezaji fulani na fulani, na hatukukosea, ikawa vile kama ambavyo tuliweza kusema. Na sasa nitaomba nitoe taarifa ya kuthibitishwa kile ambacho kimetokea siku ya jana. Yanga Sports Club kupitia akaunti zao official wameweza kumtambulisha Max Mpia Nzengeli aliyekuwa nahodha wa timu ya Maniema Union ya nchini DR Congo. Alikuwa anaitwa Max Nzengeli Mpia au unaweza kumuita MBAPPE wa DR Congo, nahodha wa Maniema Union. Yes, naweza nikasema hivyo. Mchezaji mmoja ambaye ni fundi kabisa ambaye anacheza kama winga wa kulia au kushoto. Yes, naweza nikasema hivyo. Na Yanga kupitia akaunti yao official anasema hivi, fundi Max Nzengeli amechagua klabu kubwa na furaha. Hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini taarifa ndo hiyo ikufikie. Kile tunachokisema sisi ndo kile kinachokuwa. Baki na Bongo One Media uendelee kupata taarifa nyingine zote ambazo zinajiri ndani pamoja na nje ya Tanzania kwa wakati sahihi. Subscribe, like, share and comment for more updates. Asante.